Yani unajua ile yani unakuta kwamba uko una interact na wenzio katika rika lako na una enjoy. Na mimi sikufichi. Hili ndio narudia kusema hili ndio tamasha bora kwa sababu wewe mwenyewe utaona. Wengine jana walikuwa wanalala, wanasinzia, tunawaangalia walikuwa wanasinzia.
Watu wanalala, watu hawaelewi.
Lakini ukija kuangalia siku kama ya leo, ya kesho bro, utaona shangwe. Kila mtu ana ari, kila mtu anatamani kuweza kufika, kila mtu ana kiu, kila mtu ana will wish ile kuweza kuwa yuko hapa. Na mtu yote ambaye anapata taarifa hii au yuko nje ya hii Dar es Salaam ajue tu kwamba kukosa kesho ni kukosa kila kitu. Kesho tuje hapa tu enjoy kwa pamoja. Mimi Shifta mwenyewe nimejiandaa. Just imagine toka Jumatatu nalala, Jumanne nimelala mapema. Mimi sija kulala saa 2 bro.
Mapema tu.
Nimelala saa 2 Jumatatu, Jumanne nimelala saa 2, Jumatano nimejaa nimelala saa 2. Leo Alhamisi nikitoka hapa saa 2 kwenye sound check, nafika nyumbani saa 3 kama na nusu nalala, sitaki chochote, yani situmii chochote, ni kulala, ni mimi na usingizi na feni napumzika. Naamka saa 2 asubuhi, naamka mapema kwanza kwa sababu ya ibada, nikitoka kwenye ibada naamka nafanya dua yangu nzuri, nikitoka hapo nakutana hapo uwanjani. Nina hakika kesho hapa inakwenda kuchorwa historia mpya kabisa. Trust me bro. Na unajua ukizungumzia Hyper Bora Tanzania unamzungumzia Shifta. Sasa unategemea nini? Ukizungumzia Hyper Bora Tanzania unamzungumzia Shifta.
Sawa. Hapo hapo Shifta, jana tumeona pia Samuel Love naye amepata nafasi ya kuweza ku join na wana Simba kuhakikisha kwamba wana Simba wanaburudika. Na tulifanya naye interview pia akasema kwamba kwake imekuwa surprise, ameenjoy kwa sababu ni mara yake ya kwanza, lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza ni kwamba ikitokea siku akaonekana Yanga kuwaburudisha, basi ijulikane ndio miongoni mwa watu ambao wamelipwa pesa nyingi zaidi. Kwako wewe, siku wana Simba amekuhitaji, ukahakikisha kwamba Simba Day unawapa burudani.
Kwanza Samia kuonekana Yanga haitowezekana kwa sababu labda mimi nimekufa.
Ah,
Samia ni mwanangu sana na tuna harakati nyingi sana tunazifanya.
ndio.
Yeye kuja kuonekana Yanga ni ngumu sana.
Kwa nini?
Yaani kwa sababu mimi si nipo.
Wewe upo manake unatosha.
Mimi nipo yani. Yani hasa bro mimi peke yangu ni kama yani
Sasa unaweza ukasema bwana njoo tutengeneze kombo hapa.
nikitoa suggestion ya kusema jamani, tuangalie jinsi gani ya kuweza lakini mimi nina imani kwamba nikiwa katika jukwaa hili na ubora ambao niko nao, kwa sababu mimi ni mtu ambaye najifunza kila siku na uzuri najua watu wanahitaji nini. Kwa hiyo ni ngumu sana kumpata Shifta wa pili, ni ngumu. Mimi nawaambia ukweli, mpaka siku nitakufa mtaikumbuka hii clip isave bro.
Ngumu.
Kuja kutokea tena kama Shifta ni ngumu. Ni ngumu kuwa na consistency ambayo niko na. Vijana wengi bro ni wavivu. Vijana wengi wanapenda tu kuona mambo yanaenda yamekuwa, wanalalamika sana, lawama sana, wengine wanajiona washafika. Mbaya sana kujiona ushakuwa star, you are not a star. Mbali kujulikana kidogo tu unataka kuvimba kwa kila mtu. Kidogo tu kwa sababu unaweza kubadilisha jeans, unaweza kuvaa nini sijui kofia, unaweza kuwa hivi, unaweza kuwa na pilates na wewe, basi unaamini na wewe umeweza kufika. Kwa hiyo wanahitajika kuwa na consistency ya ufanyaji kazi. Yaani ukifanya kazi, kazi inaongea. Kuna watu wanafanya kazi vizuri sana. Mimi naona baadhi ya hypers wanafanya vizuri na naheshimu hypers wote ambao tunaendelea kuliinua game la hyping katika nchi ya Tanzania, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho hakithaminiki, ila pia wao wananishukuru mimi kwa kuweza kulifufua ile game la hyping. Sijui unanielewa point yangu.
Nakuelewa.
Kwa sababu hyping unajua ilikuwa katika kitu ambacho kinadharaulika Tanzania ni hyping.
Kwamba
Ah, upiga kelele bwana wale neje.
wanapiga piga mapiga piga mdomo tu.
Mimi nakwambia ukweli bro, walikuwa wanachukulia watu watangazaji tu. Oh, watangazaji wa radio fulani, radio fulani ndio waje wasimamie majukwaa makubwa kama haya.
Yes.
Lakini sasa hivi hypers ndio wanapata nafasi ya kuweza kuja kuburudisha watu na ime take over, na hyper ndo miongoni mwa watu pekee ambao wana take over kwenye swala zima la burudani. Kwa hiyo hata hypers wote ambao wako Tanzania wao wanafahamu kwamba da bwana Shifta, Mungu amweke. Mimi naamini wananiombea dua huko kote walipo, hawezi kuongea.
Lakini hawasemi.
Sasa kila mtu mimi noma, unajua mimi unajua appreciation. Ukiona mtu anatoa wa Tanzania, yani wa Afrika ku appreciate kitu ni ngumu.
Ambacho mtu anafanya.
Yani ni ngumu sana, lakini siku ukiwa upo da mshikaji ndo alikujaga, mwanangu ndo alikuwa daka, yani hyping ilikuwa iko hivi na hivi bro. Mimi nakwambia kweli, mahyper zamani ukimtoa kakaangu HK,
Fupi tamu vipi? Bwana, baada ya jana kufanyika miongoni mwa matamasha makubwa, lakini pia kesho kuna tamasha jingine kubwa la wananchi, na nipo na miongoni mwa watu ambao watakuja kuhakikisha kwamba wananchi hawapoi. Shifta, mnaambia mzee baba.
Kama kawaida mimi niko na energy ya kutosha, nina imani wananchi wanakwenda kuenjoy kupitiliza, kwa sababu tamasha la wananchi ni tamasha ambalo linakusanya vibe nyingi sana.
Ndio.
Yaani waburudishaji wana vibe na mashabiki wana vibe. Kwa hiyo naamini hili ndio tamasha bora kuwahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo na hata performance ambao wamechaguliwa kuperform katika jukwaa hili la kesho Ni waburudishaji bora kabisa. Kwa hiyo wananchi wajiandae kupata vibe ya kutosha kutoka kwa Shifta, na mimi niko tayari. As unaona leo tumekuja kwa sababu ya sound check hapa and I'm ready, yo. I'm ready. Wanajua, hata waliofanya jana wanajua kwamba leo Shifta yupo.
Kwamba wanajua Yupo anafanya mambo yake na kesho anafanya balaa yake.
Leo Shifta yupo. Na kesho anafanya balaa lake hapo. Kwa hiyo kimsingi sisi tupo kwa sababu ya kuburudisha watu na nina imani wananchi wanakwenda kuburudika, yani kwa kupitiliza. Hiyo kuna kuburudika kidogo.
Ndio.
Sisi tunaenda kuburudisha watu kupitiliza, yani mpaka wakitoka, jamani, kwa nini imeisha yani?
Kwamba kuna wengine wameburudika kidogo.
Mimi na sijui, lakini naamini kwamba watu jana walikuwa wanaona muda uendi. Unajua ukishaanza kuona mbona saa ngapi sasa hivi, saa ngapi? Nenda kwa ujue hii saa 6.
Unaenda.
Kumbe tuko saa 6 tuko papa.
Muda unaondoka unataka usimame.
Kumbe watu ndo kwanza wanakula bata, wana enjoy fresh kabisa bro. Yeah.
Of course, kila mtu anakuja na utofauti wake. Bila shaka jana umefuatilia kwa moja ama nyingine ili kuboresha pale ambapo unapaamini, kuhakikisha wananchi hawapoi na hauwaboi.
Hii ni mara yangu ya pili kuperform katika jukwaa la wananchi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi najua wananchi wanataka nini. Yaani nisha perform nao katika finali ya Zanzibar, nimeperform hapa, nimekutana nao Jangwani. Kwa hiyo najua wananchi wanataka nini yani.
Unajua.
Yaani swala la kufanya marination ya kutosha, kushambulia, unajua hyping ni ushambulizi yani kwamba vipi? Silale yani unakasirika tu unaonesha. Yaani mimi ninachowapenda wananchi wanajua kwamba yes mtu wetu yule pale. Na wanajua kwamba hapa leo vibe lipo kweli. Unajua vibe ukishalitengeneza kwenye umaliziaji inakuwa ni swala dogo sana. Kwa hiyo tayari nishatengeneza vibe kwa muda mrefu na wanajua uwezo wangu. Kwa hiyo kesho bwana, mimi namsihi mwananchi atakayebaki nyumbani. Hii yani ni zaidi ya burudani. Yani nje ya kutambulisha wachezaji wetu wapya, kuja kuona kikosi chetu, unajua burudani ambayo itapatikana hapa ninaamini ni sasa utakuwa yani sijui utajisikiaje kwenye moyo wako kwa kweli.
Shifta, unaweza ukatupa experience yako tofauti wa hype kwa mashabiki wa football na kwenye mziki pure?
Mashabiki wa football bwana wana power kukuzidi. Cha kwanza, kama pumzi yako ni ndogo utafariki. Na inatakiwa uweze kuwahudumia wote. Unachukulia kama sisi ambao tunaburudisha katika sehemu za starehe tofauti tofauti, huzunguki sana.
Yeah.
Ni stage imetoka hapo umerudi hapo moja. Lakini uwanja itakubidi uweze kuhudumu kila engo na sio kwa mara moja, itakubidi uzunguke uwanja zaidi ya mara 10, mara 5. Sasa kama pumzi hiyo huna my bro, yani lazima utafloat mapema, hivyo unatapika kwenye uwanja. Lakini mashabiki wa football wanahitaji mizuka sana. Yaani mizuka na kusikia kile ambacho wanatamani wao kukisikia. Lakini mashabiki wa sehemu za starehe wanaweza kuwapa kile ambacho wewe unacho, lakini pia bado wakakienjoy. So kwa kwenye upande wa football, ugumu wake mkubwa ambao mimi nauona ni swala zima la pumzi. Yaani kama una pumzi, kwa sababu wewe ukisema wananchi wao yani kama una pumzi, itika yao unaweza yani itika yao wanakuzidi mara 10,000.
Wanaitika.
Kwa unasikia wao wana mavuvuzela, wana kelele, wana filimbi, afu una sauti yako. Kwa hiyo unaona kabisa, unaona hypers wengi wanaishiwa pumzi mapema, na ndio maana unaona watu wengi wanakimbia, unasikia ukaingilia ukatoka huko. Last year hapa bro ilikuwa ni kuanzia saa 6 mpaka saa 1 usiku.
Watu kama ndo kwanza wameanza.
Yaani ndo kwanza kama wameanza kaka. Mimi ndo mtu wa kwanza ambaye vijana wanasema tochi, si tunawashaga tochi mchana hapa.
Mchana na zinawaka.
Na zinawaka tochi uwanja mzima.
Sio mpaka usiku jua lizame.
Sasa na sisi tunaonesha jinsi tochi zinavyowashwa mchana.
Mchana kesho ile.
Kesho. Haya.
Kwa hiyo kesho sio mpaka jua lizame.
Yaani sisi tuna jua lizame la nini? Sisi tunawasha tochi mchana. Kesho tochi na tochi zinawaka kesho mchana.
Mwanga upo na tochi zinaonekana.
Trust me bro.
Shifta, bora kama unatengeneza mazingira wananchi waanze kuogopa mapema kwamba kesho itakuwaje.
Yaani kesho ni noma kwa sababu last year tulifanikiwa kuwasha tochi mchana. Umenielewa? Sasa mwaka huu kwa sababu tu yani mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Mimi nakwambia ile nimeingia tu. Wewe tegemea kuziona tochi hapa.
Kesho.
Tegemea kuziona tochi mchana. Jua linawaka na tochi unaziona. Wewe ushawahi kuona wapi hiyo?
Bana, hiyo mpya.
Ndio kesho hapa tunapiga kichwani tu kaka.
Kichwani tu.
Noma.
Wameviandaa lakini.
Yani kiukweli mimi sikufichi bro, hakuna timu kama Yanga inafahamika kwa sasa hivi kwa karne hii. Kwanza vijana Wanyamwezi au sio? Yani unajua ile yani unakuta kwamba huko una interact na wenzio katika rika lako na una enjoy. Na mimi sikufichi. Hili ndio narudia kusema hii ndio tamasha bora kwa sababu wewe mwenyewe utaona. Wengine jana walikuwa wanalala, wanasinzia, tunawaangalia walikuwa wanasinzia.
Watu wanalala, watu hawaelewi.
Lakini ukija kuangalia siku kama ya leo ya kesho bro, utaona shangwe.
Kila mtu ana ari, kila mtu anatamani kuweza kufika, kila mtu ana kiu, kila mtu ana will wish ile kuweza kuwa yuko hapa. Na mtu yote ambaye anapata taarifa hii au yuko nje ya hii Dar es Salaam ajue tu kwamba kukosa kesho ni kukosa kila kitu. Kesho tuje hapa tu enjoy kwa pamoja. Mimi Shifta mwenyewe nimejiandaa. Just imagine toka Jumatatu nalala, Jumanne nimelala mapema. Mimi sija kulala saa 2 bro. Nimelala saa 2 Jumatatu, Jumanne nimelala saa 2, Jumatano nimejana nimelala saa 2. Leo Alhamisi nikitoka hapa saa 2 kwenye sound check, nafika nyumbani saa 3 kama na nusu nalala, sitaki chochote, yani situmii chochote, ni kulala, ni mimi na usingizi na feni napumzika. Naamka saa 2 asubuhi, naamka mapema kwanza kwa sababu ya ibada, nikitoka kwenye ibada naamka nafanya dua yangu nzuri, nikitoka hapo nakutana hapo uwanjani. Nina hakika kesho hapa inakwenda kuchorwa historia mpya kabisa. Trust me bro. Na unajua ukizungumzia hip hop bora Tanzania unamzungumzia Shifta. Sasa unategemea nini? Ukizungumzia hip hop bora Tanzania unamzungumzia Shifta.
Sawa. Hapo hapo Shifta, jana tunaona pia Samuel Love naye amepata nafasi ya kuweza ku join na wana Simba kuhakikisha kwamba wana Simba wanaburudika. Na tulifanya naye interview pia akasema kwamba kwake imekuwa surprise, ameenjoy kwa sababu ni mara yake ya kwanza, lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumza ni kwamba ikitokea siku akaonekana Yanga kuwaburudisha, basi ijulikane ndio miongoni mwa watu ambao wamelipwa pesa nyingi zaidi. Kwako wewe, siku wana Simba wamekuhitaji, ukahakikishe kwamba Simba Day unawapa burudani.
Kwanza Samia kuonekana Yanga haitowezekana kwa sababu labda mimi nimekufa. Samia ni mwanangu sana na tuna harakati nyingi sana tunazifanya. Yeye kuja kuonekana Yanga ni ngumu sana.
Kwa nini?
Yaani kwa sababu mimi si nipo.
Wewe upo manake.
Mimi nipo yani. Yani hasa bro mimi peke yangu ni kama yani nikitoa suggestion ya kusema jamani, tuangalie jinsi gani ya kuweza lakini mimi nina imani kwamba nikiwa katika jukwaa hili na ubora ambao niko nao, kwa sababu mimi ni mtu ambaye najifunza kila siku.
Fupi tamu vipi? Bwana, baada ya jana kufanyika miongoni mwa matamasha makubwa, lakini pia kesho kuna tamasha jingine kubwa la wananchi, na nipo na miongoni mwa watu ambao watakuja kuhakikisha kwamba wananchi hawapoi. Shifta, mnaambia mzee baba.
Kama kawaida mimi niko na energy ya kutosha. Nina imani wananchi wanakwenda kuenjoy kupitiliza, kwa sababu tamasha la wananchi ni tamasha ambalo linakusanya vibe nyingi sana. Yaani waburudishaji wana vibe na mashabiki wana vibe. Kwa hiyo naamini hili ndio tamasha bora kuwahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo na hata performance ambao wamechaguliwa kuperform katika jukwaa hili la kesho ni waburudishaji bora kabisa. Kwa hiyo wananchi wajiandae kupata vibe ya kutosha kutoka kwa Shifta, na mimi niko tayari. As unaona leo.